Mnakaya TV.
Santos, na lengo kuu la kucheza mechi mbili ndani ya siku moja ni mwalimu aweze kuwatumia wachezaji wote, kwa maana mechi ya kwanza wachezaji wengine na mechi ya pili ambayo itapigwa majira ya saa 12 jioni ya leo itakuwa na wachezaji wengine. Kwa hiyo leo tunacheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya timu moja.
Na ni wazi pia pengine tutarajie kumwona Jose Luis Miquissone akiingia kwa mara ya kwanza katika mechi hiyo ya kirafiki baada ya jana kuungana na wenzake katika swala zima la mazoezi.
Amefanya mazoezi mara moja tu kwa maana ya siku ya jana. Sidhani kama mwalimu anaweza akampa nafasi, lakini inategemea na mwalimu ameona nini jana kwenye siku yake ya kwanza mazoezini. Kwa hiyo tusubiri kikosi ndicho ambacho kitatoa majibu kamili.
Na vipi kuhusiana na Power Dynamos? Najua ni timu ambayo mlitutangazia kwamba mtacheza nayo katika kilele cha Simba Day kabla ya draw ya CAF kuchezeshwa, na baadaye ikaonekana kwamba upo uwezekano mkubwa sana mnyama akaja akakutana na Power Dynamo katika raundi ya pili ya michuano ya Klabu Bingwa Afrika.
Ya kucheza na Power Dynamo kwenye mechi ya kirafiki ya tamasha letu la Simba Day ina faida na hasara. Sasa wakubwa wamekaa hivi sasa kuangalia ama kupitia faida na hasara hizo, ili tuangalie faida ni upi upande wenye manufaa zaidi, upande wenye faida ama upande wenye hasara. Majibu yake ndiyo ambayo yatakayoamua kwamba tuendelee na mpango wa kucheza na Power Dynamos ama tuachane na mpango huu kulingana na hasara yake.
Kwa hiyo tutarajie mrejesho baada ya siku ngapi labda, Ahmed?
Bila shaka mpaka hii leo jioni tutakuwa tumeshapata majibu kamili nini kifanyike, kama ni kuendelea na mpango wa Power Dynamo ama tuachane na mpango huo tuangalie timu nyingine.
Vipi maandalizi ya Simba Day yanaenda namna gani? Na tunaona katika mitandao kwamba baadhi ya tiketi zimeshakwisha hadi hivi sasa.
Ya tiketi ambazo zimemalizika ni tiketi za Platinum. Hizi ni tiketi za shilingi 200,000 na huwa sio tiketi nyingi, ni tiketi 150, na tayari kwenye Platinum hapa kuna yani tayari imeshakuwa kama ni familia ya watu, kwa sababu kuna watu ndo wameshaizoea tiketi hiyo. Kwa hiyo kunapokuwa na mechi ama tukio la Simba, basi watu wale huwa wanawahi mapema sana kuweka booking pamoja na kulipa. Lakini safari hii tumepata watu wengi wapya, hata wale ambao wamekuwa na mazoea wa eneo hilo wengi wamekosa. Sasa option iliyobaki hapa ni VIPA. Kwa wale wote ambao wanahitaji tiketi nzuri, maana yake wanayo option ya VIPA na VIPB. Bado huko mauzo yake yanakwenda taratibu, na sehemu pekee ambayo imekwisha ni Platinum pekee.
E bana, Simba Day unyama mwingi. Unyama mwingi unaambiwa. Mambo yanakwenda hivyo, ticket speed yake ama kasi yake ndio hivyo. Matayarisho kuelekea kwenye mechi hiyo ya kirafiki yako hivyo, lakini pia Luis Jose Miquissone naye yuko hivyo, anaendelea kupasha huko. Unajua.
Karibu Mnakaya TV.